Mambo vipi vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Karibuni sana vipenzi vyangu, mambo mazuri yapo ndani ya TZ Fashion. Usiondoke, usiscroll video hii, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, tuone mishono mizuri ya magauni mafupi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Yaani siku ya leo tutaweza kujionea swaga mbalimbali. Kwa hiyo usiondoke mpendwa wangu, baki na mimi hadi tamati. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video mkono wako kulia, ili uwe mwanafamilia wa TZ Fashion, usipitwe na mishono yetu mizuri kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini kulike, kucomment na kushare video hii ndiyo mpango mzima ndani ya TZ Fashion. Kwa aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment yako hapo yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto vingi, ukiashiria kwamba mishono yote ambayo tumekuwekea hapa umeweza kuifurahisha. Na siku ya leo tunaenda moja kwa moja kwenye swaga, lakini kabla hatujaenda mbele, napenda kujitambulisha mimi mwenyewe ili muweze kunijua naitwa nani na nafanya shughuli gani. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign mishono aina mbalimbali na mambo lukuki kuhusiana na fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, tuwe pamoja katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuone hizo swaga nzuri ambazo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na leo tuna pia mishono ya uzi. Kama ndio mara yako ya kwanza, basi utaweza kujionea mishono mizuri sana ambayo ni ya uzi. Yaani mishono imefumwa kwa staili ya uzi ipo hapa. Uzi huu ambao unaujua wewe, lazima hapo utaweza kudiscuss kwamba mishono ya uzi ni ipi. Mishono ya uzi, huo uzi ambao unaujua wewe, sisi tunafuma, unakuwa ni nguo ya mtu ya kuvaa, inakuwa ni mshono mzuri sana. Kwa hiyo tutakapokuwa hapa na mimi tutaangalia mishono hiyo ya uzi, ni mizuri sana. Kama nilivyowaambieni, siku ya leo ni siku ya magauni mafupi, lakini na swaga zipo. Lakini ndani ya swaga hizi pia, kwa wewe ambao unapenda long dress, nitakuonyesha jinsi ya kuweza kudesign mshono ambayo ni ya long dress. Lakini hususan video hii ni short dress, mean dress ziko hapa na ni nzuri, ni za kuvutia sana. Magauni ya solo nimeyaweka ikiwa na muonekano wa kitofauti, lakini pia kuna magauni ya tight ambayo unaweza kuchanganyia na kitambaa chingine kama muonekano huo. Tumeona sana muonekano huo katika nguo nyingi sana za magauni marefu, outfits mbalimbali, na leo tumekujia na mishono mifupi kama aina hiyo ya dress ambayo ina V, pia tulikuja nayo ikiwa na magauni marefu, na leo tumekuletea gauni fupi. Ni nzuri na la kupendeza sana kwa wale ambao tunapenda kuvaa simple dresses, jamani, short au mean dresses. Hii video ni ya kwetu, inabidi tuangalie mishono hii mizuri kabisa. Unaweza kuwekea elastic ama unaweza ukavuta marinda kwenye tumbo au kifua na ukapendeza sana katika muonekano wako. Hilo vazi ni vazi maalum kwa ajili ya ofisini. Unaweza pia ukaenda nalo chuo na ukaonekana vizuri sana. Tukiendelea na mishono yetu mingine ni hii ambayo tunaiona hapo. Ni mizuri kwa kweli na damsh sana, ni mizuri sana sana sana. Hii dress jamani ni tamu. Yaani asiwaambieni mtu hii dress ya short dress au mean dress ni tamu sana. Kwanza kabisa imejaza. Ukiachilia na kujaza, angalia juu jinsi ilivyoweza kudesigniwa. Hiyo sehemu ya kifua ilivyoweza kutengenezwa vizuri kabisa. Yaani fundi ameshona, ametulia, ndio maana akaleta mishono mizuri. Tukienda katika mishono yetu mingine, ndio hiyo ambayo tunaiona hapa. Yote hii mishono ni ya magauni mafupi, lakini tusisahau kwamba siku ya leo tuna mishono ya uzi. Kwa hiyo usiondoke, baki na mimi hadi tamati uweze kuona mishono hiyo ya uzi ilivyokuwa mizuri sana. Yaani ni mizuri mitamu sana mishono ya uzi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Tukiendelea na mishono mingine na designing zake mbalimbali kama hiyo hapo, tunaona kisu iko kimepita. Ni designing nzuri sana na designing mbalimbali ambayo Mtu anaweza akavaa na akapendeza sana katika mtoko wake. Jamani, mishono ya magauni mafupi, mishono mifupi inazidi kutufokea kwa staili yake jamani. Lu, aisee, mishono mizuri sana inatufokea jamani hii mishono. Yani ni mizuri, hiyo ni pensi tunaona hapo ni nzuri kwa kweli na muonekano mzuri. Tukienda hapo jamani, hiyo ni skirt fupi pamoja na top yake kwa juu hapo tunaona, yani mishono yani ni mitamu sana, ni mizuri sana, inavutia kwa mishono ambayo ukiangalia hiyo pensi hapo jamani, pensi nzuri sana ina muonekano mzuri pamoja na shati yake, na ziko aina nyingi nyingi, mpaka uzi tunashona, tuna design mpaka uzi jamani. So umeona hapo, hiyo ni pants na shati yake lakini ni ya uzi. Tukiendelea hapo pia ni pants na shati yake lakini ni ya uzi, lakini pia kuna designing mpya kama hiyo ambayo tunaiona hapo ikiwa na rangi rangi nyingi nyingi. Umeona? Ehe, kama hivyo. Ni kuna nyingine kama hiyo hapo ambayo ina white and red, ni nzuri na muonekano mzuri kabisa, ni pants na shati yake. Hapo tumeweza kuweka designing kama hiyo ya kuweka kamba kamba chini ili tu kuleta muonekano mzuri katika hiyo nguo. Tukiendelea sasa na nguo zetu nzuri kabisa za uzi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, tuna aina nyingine za uzi kama rangi ya pink pamoja na white, ni nzuri na ina muonekano mzuri sana. Angalia viatu, zingatia pochi na pia zingatia makeup na hairstyling aliyoweka, ni nzuri na muonekano mzuri sana wa kuvutia. Jamani, hizi zote ni uzi, sio kafikiria kama ni kitambaa ni kitenge. Hiyo nguo imefumwa, hizi nguo zimefumwa kama vile ambavyo unajua jinsi ya kufuma nguo au kufuma kitambaa, basi hizi zimefumwa. Yani ni muonekano mzuri sana. TZ Fashion sisi hatubagui wala hatuchagui, yani ni tita. Tunaweka mishono mizuri, mishono mibovu tunatia kwenye dustbin, tunatupa huko, hatutaki mishono mibaya. Hapa ni moja kwa moja ya mishono mizuri, mishono ya kisasa kabisa ambayo tunaiweka hapa. Natumaini katika video hii umeenjoy sana, umefurahishwa sana na video hii. Niandikie komenti yako hapo, umependa mshono wa aina gani, mrefu, mshono wa aina gani ambao ni mfupi, wa uzi au wa kitambaa. Niandikie komenti yako hapo ukiniambia mshono gani umeweza kukuvutia zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo hadi tamati. Mimi sina la ziada zaidi ya kwamba nawapenda sana vipenzi vyangu. Endeleeni kuchagua TZ Fashion, endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora na ni mishono ya Kiafrika kabisa ambayo Mwafrika anaweza akavaa na akapendeza sana katika muonekano wake ule ambao atakavyokuwa anavaa. Hiyo yote ni mishono ya kisasa jamani, mizuri, konki, ni classic, mizuri sana. Mimi sina la ziada, shukrani sana, bye bye. Takia wakati.